Uongozi wa mkoa wa Pwani umeiagiza halmashauri ya wilaya Bagamoyo kuhakikisha wanafunga hoja 17 kati ya hoja 35 zilizokuwa hazijafungwa katika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kutoruhusu kuzalisha hoja zingine zinazoleta maswali mengi na kuendelea kuwa changamoto kwa ucheleweshaji wa maendeleo kwa wananchi. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge katika baraza maalum la madiwani kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kuwapongeza kwa kufunga hoja 18 kati ya hoja 35 zilizokuwa hazijafungwa, huku akiwasisitiza kushirikiana na idara zingine katika kuepuka uzalishaji wa hoja zinazoweza kufungwa mapema.
Kufunga hoja zaidi ya nusu, 18 zimebakia 17. Wito wangu na maelekezo yangu, msizalishe hoja, msizalishe hoja. Lakini kwa utaratibu mwingine, hii hoja mpaka zinaingia kwenye management letter zinakuwa ni audit query tu. Msipozishughulikia ndio zinaingia kwenye management letter. Sasa tunajiuliza kwa nini wakati ule mlishindwa kuzifunga na zinapoingia kwenye management letter mnaweza kuzifunga. Mtoe umuhimu mkurugenzi na timu yako, mzishughulikie kwa wakati. Shughulikieni hizi hoja kwa wakati. Lakini jambo lingine nalo sema ni kwamba mkaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taarifa yake ile inatupa mrejesho, kwa sababu kuna maeneo atatuelekeza boresheni internal controls, taratibu.
Pamoja na hilo, Mheshimiwa Kunenge ameuomba uongozi wa Bagamoyo kuhakikisha wanaongeza vyanzo vya mapato ili kusaidia kutatua changamoto za wananchi kwa kutekeleza miradi mbalimbali yenye ubora na thamani ya fedha.
Bagamoyo ni mji wa zamani, una historia yake. Kuna mambo mkitumia advantage ya historia ya Bagamoyo itawasaidia hata kuongeza mapato. Tuboreshe namna ya kukusanya, alafu tuimarishe matumizi kama yanavyopangwa, kwa sababu Bagamoyo mwaka wa 7 mfululizo mnapata hati safi. Sasa mimi nataka tutoke hapo kwa kusema tunapata hati safi. Hati safi is okay. Mrudi kule kwenye mpango wenu. Ulishaweza kupata hati safi, tumii naamini mtaendelea kupata hati safi. Sasa mboreshe kule kwenye mikakati yenu, iwe mikakati inayojibu changamoto za wananchi ya kipaumbele.
Awali, mwakilishi kutoka ofisi ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, CPA Mwajuma Kwipunde ameipongeza halmashauri hiyo na kueleza kukamilisha miradi ambayo haijakamilika, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mohamed Usinga akielezea namna watakavyotekeleza maagizo ya mkuu wa mkoa.
Tulikuwa na hoja 35, lakini mpaka leo tunaposema hapa maana hoja 18 zimefungwa, tumebaki na hoja 17. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani amehudhuria kikao chetu cha baraza la madiwani leo kwa ajili ya kujadili hoja za CAG. Ametupa maelekezo mbalimbali na sisi kama halmashauri tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba hoja hizi tunazimaliza kabisa katika mwaka ujao wa fedha kwenye baraza kama ile la CAG, ili kuhakikisha kwamba hoja za namna hii ziwe zinatoka.
Vile vile kwa ujibuji wa hoja, kwa kweli kutoka hoja 36 mpaka 17, kwa kweli na mimi niwapongeze kwa hilo. Halmashauri ya Bagamoyo na yenyewe ni miongoni ambayo wana maboma mengi sana ambayo ya nyuma takribani ya bilioni 1.2 ambayo ni kama yametelekezwa. Sasa tulikuwa tunawaomba katika bajeti zenu mnazozipanga mwanze kupanga na yale maboma ili yalete uhalisia, kwa sababu mkiangalia fedha ni nyingi sana, bilioni 1.2 zimekaa huko kwa muda mrefu hazitumiki. Sasa kama tulianza tukayaacha yataendelea kuwa vile, yani tunatamani na sisi katika hiko kidogo tunachokusanya cha mapato yetu ya ndani tukabajetia, baada ya kuanza kwenda mbele tukaangalia tumalize huku nyuma tulikotokea, nadhani italeta tija nzuri sana.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ilikuwa na hoja 35 ambazo hazikujibiwa katika ukaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na kwa sasa wamepunguza hoja hizo kwa kujibu hoja 18, zimesalia hoja 17. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.